Siku sasa hiyo mzigo ilikam, alinishow, but mimi niliona ni kama ni jokes. Kuulizia wasee, like mimi niliona tu ni kama ni mchezo juu nimefanya many times haijanifanyikia. Sasa alienda chuo akarudi tumbo ni big, sasa ndo stress ikaanza kunipanda, hata class sikai na amani.
Kumpigia 2026 ai, naambiwa ni mgonjwa, naambiwa sikii poa, unaona, kamwambia sasa mpeleke huyo, mpeleke huyo simu jalada ni gani. Baada ya kumpeleka 27th ndo aliniambia ako na ball. Siku hiyo nilikuwa na do, nilikuwa nafanya kazi kwa kampuni, kila chenye nataka tu nambuyia everything nambuyia. Lakini sasa baada ya kubon mvutwa wera, hai we he majukumu nayo.
Madhe anakuambia acha kutembea na madem, akwambie the main reason mbona utembee na dem. Akipata na dem ashaanza matusi, wewe umeanza tabia ya wanawake nini. Na akwambie mbona utembee na dem. Mimi naitwa Gerard Liboy, niko 20 years old na stay Kibra hapa Lindi.
Mi ni Kelvin, naishi tu hapa Mukuru. Life ya mtaa kupoa, lakini bado kuna venye kuna ma challenge. Unaona kaa sahii venye unaingilia uzee, unaona, na wewe uko kijana lakini unaingia maisha ingine ya kuanza kulea familia. Nyavu hivyo nayo inaleta challenge, si ufala. Mimi nilijipata kimchezo tu bana, haikuwa ati ni maneno imepangwa, hapana. Ilikuwa tu ni kimchezo. Venye tu mnaweza ingilia kwa dem. Hiyo kumbe mnafanya tu mchezo lakini kue mfikiri vitu zingine, unaona.
Mi mtu alikuja 2017, alizaliwa tarehe 31st mwezi wa 5 2017 nikiwa form 2. Na si ati ile kitu nilikuwa nimeexpect. Na huyo dem alikuwa ni beshte. Na pia alikuwa shule, pia alikuwa shule.
Tarehe 25 aliendanga ushago. Kumpigia 2026 ai, naambiwa ni mgonjwa. Naambiwa sikii poa, unaona. Kamwambia sasa mpeleke huyo, mpeleke huyo simu jalada ni gani. Baada ya kumpeleka 27th ndo aliniambia ako na ball. Mi ikabidi tu nimeitikia kwa sababu najua ni yangu.
Nikisema nilikuwa nafikiria niache tu chuo sasa nipige hustle kabisa ama niendelee tu kusoma niruke ama nini. But pia mabro zangu wakani advise niendelee tu chuo, like watanisupport kidogo. But nilinotice pia walikuwa wanaongea tu kunifurahisha. Juu ilifika time miezi mbili tatu wanaanza kukuambia wewe ng'ang'ana na mzigo wako hapo. Tulikuwa tunapatananga kwa mabashi hivi. Tunaenda kutembea ma weekend, siku yani wamekuja home. Juu sasa kitu kama chuo zimefungwa hivi tunapatana tao jam, kitu kama hiyo. So tukitoka jam ana kama ana stay anadoze kwangu. Juu nilikuwa na nyumba kwanza nilikuwa form 1. Hizo stories za sex like hapo class 7 hapo ndo nilianza kujua jua. Pia nikienda jam wase wanabonga nini venye pia MC wanawachocha. Sasa pia unakuwa na ile tamaa ya kufanya kitu kama hiyo. Na kuona hizi mapono pia zinakuchocha mind. Hizi keja zetu pia zimeshikana vibaya. Ile unasikia hata saa zingine mnapiga story unasema jana nilikuwa nasikia kelele kwetu ni nini? Na ni ile kelele nilikuwa nasikia kwa nyinyi mlikuwa mnaona kwa YouTube. So unapata like pia nyinyi mko na ile eager ya kufanya hiyo kitu. Juu hata mzazi hana time yako kabisa, hata ajue ni nini unaangalianga kwa internet. Pia saa zingine labda huna simu, umeenda kwa cyber. Msana anakuambia hebu search hii kitu, labda yeye aliona. So unapata ndio kitu pia na support. Juu hata ule unapata ule beshte yako mkubwa kiasi anakuambia demu wako umekaa naye sana, sichukue kifungu yangu uende ukae na yeye. Hivyo ndo atakutambua. Kumbe anakuchocha kabisa. Nakwambia ukienda na yeye tumia CD ama nini. Nakwambia tu wewe ndio ujibambe. Sasa unamwaga ndio sasa utasikia raha, utakuwa mwanaume, kitu kama hiyo.
Hiyo tulisoma, hiyo tulisoma. Lakini sasa mwalimu tulikuwa na yeye kanga mwalimu mlevi, mwalimu wazimu, mwalimu mjinga.
Alikuwa yenyewe mwalimu mwenyewe tulikuwa tunasoma, lakini tulikuwa tunaelewa, lakini yenyewe kwa ni hard, lazima ufikirie sana ndio uelewe kenye anakwambia.
Ulikuwa una feel like wakikufundisha unaona tu ni kama yeye anaongea tu hataki mjibambe. Sasa yenye imekupata ndo unajua yenyewe hii kitu ilikuwa serious. Home naye kitu kaa hizo tujaifunzwa jo. Unapata sometimes juu mimi nilikuwa na mother peke yake. Unapata amekaa ako busy, hata hiyo time ya kuongea naenda hakuna. Sasa nafika bado kwa nyumba ako busy, wewe labda pia uko shughuli zako, unang'ang'ana vile utalipa nyumba, umetoka chuo, uende mahustling kidogo. So unapata hata hiyo time ya kuongea na mzazi ndo hakuna kabisa. Sasa siku pia mzigo umekupata, ndo pia anashtuka, anaanza ma regrets ni hakuna.
For the longest time tumefanya ngono or sex talk ni mambo ya wasichana peke yake, ya wanawake. Yani we jikinge, we ndo utapata mimba na we ndo utakuwa na mimba miezi 9 na wewe ndo utalewa mtoto nini nini nini. Like for the longest time tumefanya it's a girl's responsibility. Even in society, even in our sexuality education, tunaongeleanga tu the issues and the challenges mwanamke ataface. Lakini hakuna mahali tunasema at the end of the day, hata hizi teen pregnancies ambayo tunaongelea, hawa wasichana hawakulala peke yao, walala na wanaume, walala na their friends, their boyfriends. So why are we not talking about the space that the young man plays in this? So for the longest time we've put girls in a bubble where it's their fault. So hakuna mahali tumesema, lakini pia huyu mwanamke hizi vitu zote tunamwekea ni juu ya mwanaume. Sasa tujaribu kugeuza ile story ambayo imekuwa ikiendelea, na sasa tuongeleshe wanaume, na kwa wanaume tuwaambie enyewe pia wewe uko na responsibility kwa huyu mwanamke nini nini nini. Imagine akipata mtoto, you know that's another expense, etc etc. So how do you also take charge and responsibility over your partner's life? There's so many barriers around that. We've put barriers as parents, the family. Manake sasa sisi tunasema hizi ni vitu ambavyo mnafaa kufundishwa shuleni, na wewe ni mtoto wangu, mi siwezi kuambia hizi vitu. Wakienda shuleni pale tumeka barriers kwamba life skills, ama wakati wa life skills ndo tunafunza science, tunafunza physics, sijui chemistry, because these are things wafaa kufunzwa nyumbani. Unaona inakuwa such a blame game situation that at the end of the day sisi as the young people are the ones who are failing. But even as the young person, barriers zingine ni kwamba niko na marafiki zangu, mimi naweza kuwa hapa, lakini wewe uko na ile you've already seen things on TV, you have access to internet, wifi, etc etc. You're so much exposed, unakuja unaanza kunidanganya. Sasa mimi nataka kufanya vile uliniambia. So if already the society, the community, the religion, the parents, the teachers are not giving me this information, wewe unipe hiyo information, kwani nitaenda wapi? So I end up being a lost sheep in a space where I'm so much influenced by things, but not the truth. So that kind of becomes the cyclic conversations that's happening. I mean, the first lesson would be definitely for men is to create a space where young men can actually have these conversations. Manake unajua hata ukiwa, najua hata wewe ukiwa mtoto ulikuwa unaambiwa wewe ni mwanaume, afu uko unafanya hivyo, afu uko unalia, na hiyo ndio siku hizi tunaitanga toxic masculinity. So we need to start beating this toxic masculinity trait where as a man I can't do A, B, C, D, E, F, G. So that's the first thing. We need to just create a space where young men, men in general, hata wanaume ambao wamekomaa bado wako na hii shida, where men are able to just have these conversations candidly, just saying, manze hapa hivi ndo kuko, hivi ndo kumeenda, hey, ndo nilipata, hii ndo msiba ambayo napitia kwa sasa. So to create ile space ambao wanaume, vijana na wanaume ambao wamekomaa wanaweza ongea, wanaweza sikizana. Na pia mimi, tuseme kama mimi niko 23 at the moment, mi niko na mtoto, naweza ongelesha mtu ako 18 ama 19 ama 17 na nimweleze, oh yeah, you know, this is what happens. Yani nimpe my experiences, but hatuja create your space for young men. Then number two is to also recognize that there is need for information. Manake people don't know what's happening. As young people, we don't have a clue. We're just living life on the edge. Ni ile tunasemanga young and wild and free, ama YOLO, you only live once. Waona? So if we continue leaving our young people to live that mindset, then we are allowing them to exist in a space where they can Completely engage in risky behaviors without mitigation strategies that we've provided for them. I mean, just look at the life of a young person at the moment huku Kenya. Ni kwanza tumekuwa COVID period for the last 6, 7, 8 months. In those 6, 7, 8 months pia tumekuwa tukisikia gengeton. Gengeton is not the best like model of music, waona ni tu pale watu wako sherehe na itaki hasira. And then we expect these same young people to listen to us, lakini bado hatujawapee information ambayo itawasaidia. You see, hata sisi vijana wenyewe tukijaribu kuongelesha, because washafundishwa kwamba hizi ni vitu ambao haufai kuwa ukisikiza, they're not ready to listen to us. Pregnancy also brings in HIV infection. And in the country at the moment tuongelea kwamba kila siku vijana kwa ile miaka niliongelea 15 mpaka 24, kila siku tupata vijana wawili wanapata HIV infection every day. Every day. Per hour it's 2. Per day it's 48. Every hour it's 2. Every day it's 48. 48 young people get infected with HIV every single day. Now ndo sasa ita translate to again into teenage pregnancies.
So kaa uko chuo, usikuwe na haraka hii kitu, ni kitu iko, ni kitu tu bado utapatana nao kwa life. Utamaliza chuo, utapata dem poa mwenye utaoa. Juu hata saa hii ukiweza have upate mtoi, unajua mademu wengi watakukataa, utakuwa na mzigo yenye utafanya vitu mingi kwa life. Utapata saa unataka uvae, mtoi pia ndio huyo anataka avae, unataka akule, ndio huyo pia unataka usome. So maliza tu chuo, ni kitu utapatana nao kwa life, ni kitu tu utakuwa nayo after school, ni kitu iko tu hapo, haikimbii, iko tu, madem ni wengi. Unaweza pata sasa utapata mrembo kushinda huyu mwenye unaona saa hii. Kula tu masomo.
Na mi nishaitikia kwa mzae. Hata kama mi ni myoung, mi nishaitikia. Lakini mwenye ako hapo nje, mwenye bado, ai, asikimbilie. Tena mi bado Kenya nimeona afadhali usikize mzazi.